Kwa hichi kiwanda tulikidesign specifically kuleta model mpya kwenye eneo la zabibu, kwamba wakulima waweze kupata facility ya wao wenyewe kuweza kucrush zabibu yao na siku ya mwisho kuuza mchuzi kwa wale off-taker wanaoenda kufanya bottling kwenye wine.
Tatu. Makofi mengi sana.
Niwashukuru sana na kuwapongeza wakulima wa zabibu na hasa wakulima wadogo wadogo. Ni juhudi muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu, na kiwanda hiki ni matokeo ya jitihada zenu katika uzalishaji wa zabibu. Sasa ili tuweze kunufaika na uwepo wa kiwanda hiki, ninawaomba sana ndugu zangu wa Chamwino na mkoa wa Dodoma kwa ujumla, popote zabibu inapostawi, sasa nawaomba muendelee kuongeza uzalishaji wa zabibu kwa wingi. Wanywaji tuko wengi, lakini kila tukienda madukani nyingi za Afrika ya Kusini. Sasa tunywe za wapi? Za Dodoma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa ujumla itakapofika mwaka 2030 sekta ya kilimo iwe inakuwa kwa kasi ya 10% kwa mwaka. Sasa ili iweze kufanya hivyo, maana yake mazao yetu yote lazima tuongeze tija. Lakini unaongezaje tija bila soko? Kwa hiyo hiki ni hatua moja muhimu sana ya kufikia hayo malengo yetu.
Haya, makofi mengi. Na makamu wa rais anasema ngoja niyaoge, ngoja ninawe mikono na nitayaonja. Amesema yako mazuri kabisa.
Tunayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo ninawaomba sana, wakati wa masika yanapoanza, mvua zile zinapoanza tu, kwanza tuhangaike kupanda miti. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, muwaongoze wananchi hawa kupanda miti ambayo ni rafiki wa maji. Mimi siamini kamwe, ndugu zangu wa Bahi, mimi naishi na nyinyi katika wilaya hii ya Bahi. Wale waliotuambia kwamba Dodoma ni nusu jangwa, sio kweli. Dodoma sio nusu jangwa. Mvua zinaponyesha zinanyesha kwa wingi sana, alafu zinapotea kwa muda mfupi. Maji tunayaacha yanapotea tu, yanatiririka huko. Mwisho wa siku sisi hatuna maji, mifugo yetu haina maji. Lakini sambamba na hilo, lazima tufanye kazi sasa ya kutunza miti. Naombeni sana ndugu zangu wa Bahi, ndugu zangu wa Dodoma, tubadilishe mtazamo. Wakati wa kuandaa mashamba kipindi hiki, kile ninakopita ni moto tu, tunachoma moto ovyo. Hapana.